Alikuwa captain, ni mmoja wa wachezaji wazuri. Mimi naamini kwamba mwaka huu hakuna namna, Simba anakwenda kuwa bingwa wa ligi NBC, Simba anakwenda kuwa bingwa wa CRDB Federation Cup na Simba anakwenda kuwa bingwa wa ngao ya jamii. Ikikupendeza Mungu, tunakwenda kuwa mabingwa Afrika.
Kwa hiyo ile kauli bado unayo Mikoi Kisugu, unaenda kuwakanda Young Africans tarehe 16.
Yes, dhamira, nia ya Simba, kuna kila mechi tunakwenda kupata matokeo. Na namna ambavyo tunajipanga, kuna namna ambavyo tunarudisha mataji, lazima tushinde mechi ambayo ilikuwa mbele yetu. Tunajua mechi ambayo ilikuwa mbele yetu dhidi ya Mtani tarehe 16. Lakini nimesema na nitaendelea kusema, nendeni mkamwambia Ali Kamwe kamdomo kitamponza. Password yake na mimi 016 inshallah. Aendelee kumwomba Mwenyezi Mungu ampe afya njema, tutakutana.
Amesema namba yake amefuta.
Ushaambia kwamba namba yako ameitoa bwana. Wewe yeye msemaji mkubwa.
Yes, waandishi mtanisaidia. Nakubali kwamba namba yangu amefuta kwa maelezo yake, lakini mimi kaka yake hawezi. Kaambia tu nyinyi waandishi wa habari. Lakini nendeni mkamwambie kaka yako anasema namba yake umefanyaje? Umefuta. Lakini ninachomwambia tarehe 16 0 16 tunayo sisi. Inshallah Mungu ikimpendeza, niwaambie waandishi wa habari wote natoa ofa. Yanga akifungwa goli mbili mwanaume natoa wote kwa shilingi 20,000 ishirini kwa waandishi wa habari.
Yanga
Akifungwa goli mbili mwanaume natoa 20,000 ishirini kwa waandishi wote wa habari.
Bwana Mikoi.
Yes, hifadhini. Kamera zina yes.
Mikoi, wewe ni miongoni mwa mashabiki wa Simba ambao ulisema mechi ya tarehe 16 haufurahishi kuja ile mechi ya tarehe 16 kwa sababu ni mapema sana. Kwa kikosi ulichokiona leo cha Simba bado unabaki na msimamo kama
Sikuzungumza kwa sababu ya kikosi.
Kwa leo ulivyoona.
Nilizungumza kwa sababu ya ratiba ngumu namna ambavyo ilivyo. Lakini mwenye mpira ameshaamua, hakuna namna. Tuko tayari, mwalimu ameshaandaa timu. Na tarehe 16 tunaita timu na kuja kupambana. Lakini mwalimu anajua tuna mechi tarehe 16, tuna mechi ya tarehe 20 Gaborone kule Botswana. Otherwise hakuna namna. Sisi ni timu ya mpira, tumechajili wachezaji 30, mwalimu atajipanga, kuna namna ambavyo anatengeneza nani plani nzuri. Tutacheza tarehe 16, tutacheza tarehe 20 na inshallah tunakwenda kupata matokeo mechi zote. Mmetaka ndio hivyo, hamkutaka ndio hivyo.
Kwako
Siku zote anayetangulia anatumia akili nyingi kumziba yule ambaye anayekuja asiweze kufanya. Waandishi mmekuwa mashahidi. Tamasha bora la vilabu bara Afrika, mliona? Wataweza? Wewe mbona hivi? Siseme.
Wanajipanga na wao.
Wacha endelee kujipanga, lakini mtakuja mtaona, lakini sisi tuko vizuri. Siku zote unapoenda kuanza jambo lolote ukitangulia, ukiamini kuna mtu ambaye anaweza kuja, unaweza kwenda kulifanya katika overconfidence. Jambo letu tumefanya katika overconfidence. Tiketi siku mbili, nasikia sasa hivi watu wanatembea na mivuli kama uyoga. Kwanza tiketi.
Bwana Kisugu, mimi nimefurahi kwanza kukuona, lakini pia nimefurahi kuiona timu yenu.
Na mimi nimefurahi, hali mzuri kukuona, umependeza, umeona wachezaji wa Simba, umeona tamasha bora. Mimi naamini hata wewe umeenjoy.
Sasa tumeona kikosi cha Simba, Kisugu, manake hiyo ndio timu tunaenda nayo kwenye msimu. Unaiona timu yako kwenda kuchukua makombe yote?
Yes, tunapokwenda kusema ubaya ubwela season 2 ndio hii. Ubaya ubwela season 1.